Mfuko vizuri, hata sisi tufurahi, ama sivyo? Mheshimiwa Gideon, ile sisi tumekuhakikishia tumemaliza, na hii leo itaisha salama. Ile ingine.
His Excellency the Governor Ali Korane, Majority Leader Senate, and members of the National Assembly present, my colleagues, members of the National Assembly, County Assembly. And kabla sijasema langu, niko na waheshimiwa wenzangu wengi hapa, sijui kama nitawatambua ama mseme. Haya, please, honorable members who are here, kindly stand up so that I recognize you. Tuko na Mheshimiwa Abdulrazak Ismail, MCA Galbet. Tuko na Mheshimiwa Khatra Iman Sigat, nominated member. Tuko na Mheshimiwa Kasim, MCA Saka, na yeye ni wa KANU, ni Jogo. Tuko na Mheshimiwa Hussein Borla Haret, nominated member from KANU. Honorable Hassan from Nanigi, specifically hii sub-county ambayo inafanyia fundraising. Honorable Abdullahi Umar Aden ni MCA Bura, the sub-county and sub-county ya Bura, Fafi is MCA. Na nitapatia aseme. Mheshimiwa Halima Hussein, nominated KANU. Mheshimiwa Fatuma Khalif, nominated KANU. Jogo, this time, last time. Acha tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. The Senate KANU Chairman Gideon Moi, the Senate Majority Leader Samuel Poghisio, His Excellency the Governor Garissa County, the famous Kainan of Eldas, our brother, the former mayor Siad Ngamia, Major Deko, and I want to thank, he has given us this opportunity here, is your hotel, and we want to appreciate that. And the rest, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaan rabaa af Soomaali yar inaan ku sheego madarasadan aan maanta wax u gurayno oo aan rabo inaan u mahadnaqno dhulka dad baa bixiye horaan. Dadkaa bixiye horaan waxaa ka mid ah Cumar Mahad iyo Xareed Xasan. Dadkaasaan u mahadnaqaynaa as-aaska madarasadan. Taariikh dheer bayna soo martay madarasadan, meelo badan bay soo martay. Macallimiinta jaamacadaha ka soo baxeen sidii jaamacadda Madiina, inigana aad baan ugu mahadnaqaynaa samarka aa ku samarteen inigoona mushaar ka qaadanaynin meesha. Waxaan u malaynayaa anoo siyaasad soo gelin ayaan madarasada registrationkoodii u horeysa ani lacagta bixiyey. Kuraastana laba kalaasaan kuraasta u gada anoo siyaasad soo gelin. Maanta intay soo gaarto Cabdikariim, waxaan rabaa meeshaad ka qaaday aad baan kugu mahadnaqaynaa. You have shown leadership, arrintaasna waa ku mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadaayo waxaa yidhaha Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullah oo deegaankan aad ani dadka shaqsigayga aan aad uga xushmayna baa wuxuu yidhi siyaasiya ala taabanin, mana taabanaya, adaan kugu xushmaynin taas, maxaa yeelay siyaasadda waa iska siyaasiyiin baan nahay, laakiin taasaan ku daynaya, aniga siyaasa kama hadlayo. And I want to thank the members who travel all the way from Nairobi. I want to appreciate, welcome, and I have not much to say, but my message is one to Gideon. If at all we want to thank and appreciate the level Yusuf Haji has done in Garissa and in Kenya in particular, we are still looking for Ijara Hulugho constituency. And I'm sure you will represent us in that level of leadership, in the discussion with the president. We are still looking, however the bill has passed, but we are still looking that position, and we are still looking you to represent us in that level. Thank you, Mr.
Thank you, Mheshimiwa Kabe. And Chief Guest, I want to give 1 minute to the lady. Unajua sisi kuna mambo ya gender balance. Isipofanya tanyongo huko assembly. Mheshimiwa Khatra, 1 minute, please.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Your Excellency, the Governor, our guest today, Mheshimiwa Senator Gideon Moi, Members of Parliament, my elder brother, Mheshimiwa Keynan, karibuni sana. Bwana Gideon Moi, I think Garissa people walikuwa wamesimama na wewe na wamesimama na baba yako. And I think the day you came for the BBI as MCAs of this county, we promised you something. And I hope you have delivered as MCAs. You need to congratulate us. Tumesema ya kwamba Gideon Moi, we promised you are going to be number one in this region to pass the BBI bill. And I think we have done that. Ile ingine nitaka kusema ni hii. Kama ni BBI sisi tushamaliza. Kiswahili ingine hatujui. And I know BBI is going through. Hata wakisema nini, hiyo kitu inaenda kabisa. It has to, na ni lazima. Hiyo sio ya kuomba. Wakenya waliamua na wanapitisha kabisa. Mwenye atasimama nje shauri yake. Ya pili, unajua runta la isku sheegaa fiican. Tarudi kuongea Kisomali.
Katika kaunti hii ya Garissa, hasa mimi binafsi, mzee alinifanya district commissioner nikiwa 27 years, na county district siku hiyo ilikuwa only 42. So DC alikuwa mkubwa kuliko hata county ya leo ama governor ya leo. Nilipofika 39 years, mzee amenifanya permanent secretary. Hiyo ilikuwa heshima kubwa sana, na ni mtu ambaye tunamtambua bado, tunamkumbuka. Kwa siasa yako, sisi tuko kwa ile alliance wewe uko, na tukiwa huko tutakutetea ya kwamba wewe ni mtu ambaye tunamwamini, ni mtu ambaye anaweza kuchukua hiyo jukumu ya kuiongoza nchi hii, lakini tutazungumza kwa hiyo coalition ya United Kenya Coalition ambaye sisi wenyewe pia tutakuwa ndani. Kwa hao watu wengine ya wheelbarrow hapa Garissa tunawatambua kwa wale ambao wanatuma hapa, kwa sababu ya wale ambao wanawaongoza hapa, sisi hatuwezi kujihusisha na siasa yao. Juzi walijaribu kupinga mambo ya BBI, lakini bunge yote ilipitisha kwa ujumla, kwa umoja hiyo BBI. Na mambo ya referendum tuko tayari kuisimamia, kuipitisha na kuhakikisha ya kwamba Garissa County itakuwa mojawapo ya wale ambao wataiunga hiyo referendum kwa ukubwa zaidi. Hii siasa yetu hapa, mambo ya BBI tumezungumza kila mahali. Last time tulikuambia ya kwamba marehemu Mzee Mohamed Yusuf Haji alikuwa amependelea ya kwamba hiyo kiti ya ijara igawanywe, na leo hayuko na sisi. Kwa heshima yake tunataka hiyo BBI ifunguliwe tena, hiyo 70 constituencies kama wale ambao wamepewa hawezi kutolewa, iongezwe moja, na sisi tupate constituency ya Hulugho. Tunakuomba, tunakuhisi, tunataka umpeleke kwa Mheshimiwa Rais, na sisi tunahitaji, ingawa tumepitisha BBI kwa ujumla, lakini kwa roho yetu bado tunaamini na tunaongoja hiyo mambo ya kiti ya ijara igawanywe. Marehemu Mzee Haji ametuacha, na hiyo kiti, siasa na maisha itaendelea. Family yake walikaa jana, wametoa mtoto wake Abdul asimamie hiyo kiti. Leo wako Nairobi, kesho watakuwa Masalani, Jumatatu inshallah watakuwa hapa. Nataka kukuuliza kwanza, kukujulisha ya kwamba sisi tukiwa watu wa Garissa, kwa sababu mzee hii ilikuwa wakati yake, sisi tulimchagua, tutapendekeza na tutasimamia kuhakikisha ya kwamba hiyo kiti imeenda kwa hiyo kijana ambaye familia wamechagua. Na ningependa kukuuliza wewe ukiwa chairman yetu ya KANU pamoja na Mheshimiwa Rais, mtuunge mkono mambo ya chama. Nafikiri tutazungumza, kijana atasimama.
Lakini ningependa kupatia onyo kwa wale ambao wanasiasa. Kuna wanasiasa ambao ni watu wachafu ambao wanajaribu kupanda mgongo ya hiyo kijana kujiendeleza kisiasa na wanaendesha propaganda. Huyu kijana tutamsimamia bila masharti, lakini wale ambao wanasiasa wanajaribu kujipendekeza watafute kura yao kwa njia ambao wao wanaifahamu. Kwa hayo machache, Bwana Chairman,
Ahmed Wahab. Ahmed Wahab.
Bwana Chairman, karibu zungumze na watu alafu tufanye harambee. Nakushukuru.
Haya, kwa heshima chairman, tusimame kidogo tukaribishe chairman wetu. Ulama uko wapi? Alafu tuanze ile ya KANU. Sio baba Moi tulikuwa tunakaribisha yeye namna gani? Ile inaitwa nini? Haya, tuanze kilo 1. Haya, anza. Karibu kijana Moi, party leader wangu, jina uko naye 50% baba amekutengenezea. Sasa wewe unatafuta kitu moja tu 1% na hii kitu tunamaliza mapema. Kwa hayo machache, and His Excellency Party Leader Gideon Moi, leo umevalishwa kama mzee. Ningeita ulama, wapi ile ulama? Wapi hili, wapi kadhi? Wapi Sheikh? Wacha wakuje vile Kamketa amesema watemee chairman mate. Wapi Sheikh zako?
Sheikh Farah, Sheikh Mukhtar.
Sheikh Farah, Sheikh Mukhtar na ulama kuja hapa mbele. Si Kamketa amesema tuteme mate. Pamoja wateme mate na masheikh hapa mara moja. Ndio ukitoka hapo unaenda kama risasi kwa State House. Haya Sheikh Alra wa wake au ni masheikh. So udu'i subhanahu. Aye. Haya ho. Bas bariki bariki.
Waxaan u ducaynaynaa Gidi Moi.
Sheikh ana hapo katikati. Bas.
Gidi Moi maarata maxaan leenahay wuxuu dooni Alla ha siiyo, islaamnimada Alla ha soo geliyo. Maxaa la dhahay waa nin ree Odogooye, marka hadduu ree Odogooye oo muslim Alla ha ka dhigo. Marka maxaa leenahay waa u mahadnaqaynaa, axsanti baan leenahay.
Leta angalie. Pata chama kaa chini hapo. Nataka tuombee wewe kabisa. Garissa leo hii family imerudi mara nusu. Nataka ulama wa
Maxaan leenahay Allah ha soo hanuuniyo, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu xaqa waafaji, Ilaahu tawxiidka soo geli, Ilaahu madax ya madaxnimuu doonaya, madaxnimada maarata maxaan leenahay madaxnimadiisa maxaan leenahay Alla ha raajiyo, bedelka aabihiis Alla ha geliyo. Maarata maxaa waa nin reer Qaasime, maxaa leenahay Allah ha barakeeyo, Allah ha soo hanuuniyo, axsantu baan leenahay. Annakana maxaa nahay maarata culimmadiisi baan nahay. Insha Allahu tacaala Allah ha barakeeyo, Allah ha soo hanuuniyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Bas, asante asante bana chairman. Bas, leo umeona wazee wamesema leo chama, hata chama nakaribie. Alafu kabla chama hajaongea, mimi nataka niongee na wananchi hapo. Tukitoka hapa sisi tunakimbia kwa ndege. Ile pesa mko naye sasa kwa mfuko, mlete hapa karibu. Asanteni sana.
Maanisha maombi iko wakati wewe utafika pale unaelekea. Bas arrin baan aloobi xisbiga ninka aad keeni doontiin kursiga, pengine hii this is for clarification, ile chama ule mtu ambaye mtamleta
Asante.
kusimama kwa Senator Garissa, chama chake ni chama cha Jubilee. Jubilee, umeelewa sio? Ni chama cha Jubilee na KANU ni coalition yetu, kwa sababu mzee alikuwa kwa Jubilee. Umeelewana, si ndio? Hiyo clarification, yeah? Karibuni sana.
Asante sana leader ameongea sana, lakini mimi nitaeleza kitu moja pia. KANU iko na MP 3 hapa. KANU iko na MCA 7 hapa. BBI haingepita bila KANU. Jubilee iko na MP 2 hapa. Moja ni Duale, nyingine ni Balambala.
Sawa, hiyo tuelewana sasa.
Ijara ni PDR. Sisi hatuna shida na Jubilee, lakini tunataka kurudi kwa chama ya mama na baba. Na tuko nyuma ya Uhuru Kenyatta, hatuna shida na rais yetu na tunaheshimu yeye sana.
Vile Gidi ametuambia lazima tuchunge rais, yeye ndo amekalia hii kiti, tufanye kazi na yeye. Akimaliza atapiga firimbi, sisi tuko tayari. Kwa hayo machache, wacha nikaribishe gavana wetu asalamie nyinyi, alafu tuendelee na program. Na hapa tuko na leaders wengi pia ambayo wa nyumbani wamekaa pande hii, na hapana, nitawatambua tu. Tuko na Sheikh Yakub ambaye ni chairman ya Sheikh Yakub ni chairman ya wazee yetu, chairman party leader. Tuko na, unajua sisi tuko na bunge ile ya wazee. Sheikh Yakub huyo ndo chairman, yeye ni majority leader ya miti ya mfalme yetu. Alafu amefuatiliwa na Mzee Mukhtar, yeye ndo whip huko, anaita wazee. Sasa ile sultan anaita hao. Alafu tuko na Mzee Omar hapo, Omar Shukru, huyu naye ni member ya hiyo miti kutoka familia yetu Ragase. Tuko na Mzee Hassan, Mzee Rashid ambaye pia yeye huko, yeye ni nani huko? Member pia. Alafu tuko na Mzee Ado Sego hapa, yule chief whip kutoka Kamude Fafi. Tuko na Mzee Haret ambaye ni very senior. Hapo wapi Mzee Haret? Ndio huyo mzee. Hao wazee wakisema leo upande yetu ya Odwak. Unajua hapa iko tatu. Iko Odwak, iko Samawadal na iko Ulian. Na mzee wako alikuwa anajua sana hii mambo. Sasa lazima ujifunze. Maanake umekuja mara mingi hapa. Mzee alikuwa anasemanga mambo ya Northeastern mniwachie mimi. Na tuko na hapa chairman wetu pia anaitwa Ibrahim Salat, former member parliament, ambaye yeye ndiye alileta hii viti yote, lakini alikataa mimi. Sijui kwa nini nilikosea. Alipatia Shil akasema aendelee kiti ya Fafi, akapatia Korena aendelee governor, akapatia Duale, akapatia Balambala, wote waliingia isipokuwa mimi nilikuwa opposition. Na mimi nikasema sitoki hapo, tutapambana. Lakini sasa amesema mara nyingine hawezi fanya hiyo. Yeye na father in law yangu ndio sultan huko. Hata father in law unajua alipatia majina, akasema tu. Lakini baadaye alisema mimi sikujua, nimesema sina ubaya na wewe. Kwa hivyo wazee tumemaliza. Na tuko na mheshimiwa hapa MCA wetu nominated Fatuma ambaye is very tough lady. Nataka kuwa nominated next time aende bunge na chama ya KANU. Kwa hiyo kwa haya machache tumetambua wazee wote. Oh, pande hii tuko na former mayor Siat, angesalamia huyu mtu wa KANU pia. Alifanya na mzee sana, alikuwa one time najua alikuwa 1992 mimi nilikuwa Ford Asili. Yeye alikuwa chairman ya youth KANU hapa. Ile inaitwa YK. YK 92 alikuwa hapa chairman. Mimi nilikuwa napinga yeye nikachoma fulani KANU na baba yangu marehemu. Lakini sasa nimerudi nyumbani. Hata yeye sasa nataka anatafuta kiti ya Garissa Township. Nataka kuja kwa chama ya KANU. Huyu naye anaitwa Major Deko, ndugu ya General Mahmud. Yeye ndo mwenye boma hii ambaye ametukaribisha hapa. Na ndugu yake mkubwa alifanya na babako. Na yeye pia anataka governor. Time ikifika, vile tunasikia. Lakini tutaongea tukifika hapo. Kwa haya machache, wacha tukaribishe gavana wetu hapa ambaye amekalia kiti sahihi, na lazima tuheshimu yeye vile tunaheshimu rais, sio? Maana yake amekalia. Kwa hivyo mimi nataka tusimame kidogo. Iko si hapa pole pole bwana gavana. Iko huyu anaitwa Mohamed Chale. Huyu ni mtu wa Kamuthe pia kutoka Fafi. CC Agriculture, ako na degree sijui 3 4 kama Mjaluo. Iko CC ingine hapa mjomba wangu, sasa kwa finance anaitwa Isa Oyo. Mahali ya pesa, hii pesa ikitoka huko inakuja kwa kwanza. Tuko na huyu CEO pia ni kijana wangu, ni kijana ndugu yangu, mimi babake mdogo anaitwa Ibrahim. Alikuwa mwalimu headmaster. Sasa yeye ni CEO wa county pande ya maji. Na kwako hakuna maji, lazima uangalie hiyo. Kwa hayo machache, nataka tusimame kidogo tukaribishe gavana wetu aseme machache, alafu akaribishe party leader wangu ndio tuendelee hapo.
Bismillah, assalamu alaikum. Party chairman, majority leader, members of parliament, distinguished guests.
Ahmed.
Mustafa Talib Mohammed.
Mimi ni youth leader Fafi. Bwana Gideon Moi, karibu sana. Kitu ya kwanza kabla sijaanza maneno yangu nataka kueleza Bwana Gideon Moi ni nani Kenya hii. Bwana Gideon Moi ni the fifth president of Kenya. Hii ndio ile maneno nilisema Bwana Kamket, kama umenisahau mimi sijakusahau. Bwana Gideon Moi, hapana rudi nyuma, endelea kushikilia Kenya mbele. Ile kitu kingine nataka kueleza hii wageni ni kwamba Gideon Moi ni Msomali, ni Ogaden, ni Talamuge, ni Audhak, ni Rekasi, tena ni Odogoya. Kama kuna mtu anatafuta mahali Gideon Moi anatoka ama anaelekea, Gideon Moi nitarudia tena, ni Msomali, ni Ogaden, ni Talamuge, ni Audhak, ni Rekasin, tena ni Odogoya. Kama kuna watu ambao walikuwa wanafikiria vile wanataka, sisi kama vijana tumeamua Bwana Gideon Moi, tuko na wewe hapa. Tumekuja maneno ya dini, lakini mimi hasa nimeitwa kutoka Bura. Wewe unanijua mimi nilikukaribisha Bura, na nimeitwa kwa hii dais ili niseme ya kwamba Bwana Gideon Moi, hapa uko na watu, hapa uko na watu ambao idadi yao hakuna mtu anajua, kutoka Amoma mpaka Bulagolol, hiyo ni jina yako inatembea siku hizi. Kutoka Bodhai mpaka Banani, hiyo ni jina yako inatembea siku hizi. Sisi kama vijana, mimi hasa kama youth leader Fafi, ninasimama na wewe dhati kabisa. Nitahakikisha ya kwamba kama mimi niko hai, wewe utakuwa fifth president ya hii Kenya. No matter hakuna mtu tutauliza. That's my promise to you, brother. Karibu na inshallah taala tunakutakia kila laheri. Wale wananchi ambao wamekuja hapa, tumekuja maneno ya madrasa, na hizi madrasa inshallah taala tunataka ikuwe improve kutoka ile grade iko, na wakati utakuwa rais, nataka madrasa iwe na ministry yake tafadhali. Tafadhali ikuwe kwa Ministry of Education, tukue integrated, ile school funds wanapata hata madrasa ipate, tafadhali sana. Lazima, kwa sababu sisi kama Wasomali tumesimama na baba yako. Mimi ile historia niko nayo wa baba yangu Khalid alikuwa anasimama na baba yako kabisa, hata hajawahi muona, lakini amehakikisha mzee Moi ameshikilia sisi, na sisi tunaomba tafadhali, tafadhali tena, watu ya Fafi, watu ya Bodhai mpaka Banani, Garissa County, tunakuhitaji. Asanteni sana na Mungu anawabariki.
Asante, asante.
Kabla sijamaliza maneno yangu, ile ripoti ambayo nataka mfikishe ile, unajua mtu akitoka hapa ataulizwa kulikuwa na nini huko. Nataka mfikishe ya kwamba Gideon Moi wawili Odogoye. Sawa sawa, nataka mfikishe hiyo tafadhali.
Bas diyaar, Mustafa.
Mhakikishe Gideon Moi ni mtu ya kutoka Odogoya community. Odogoya wa Reer Qasim. Marka Gideon Moi, tafadhali karibu nyumbani. Thank you and be blessed on my governor. Sitasahau. My governor, sitasahau. Karibu my governor. Asante sana, na mimi ni kijana wako, bado nakuangalia.
Thanks.
Thank you and be blessed.
Thank you. Asante sana Mustafa. Mustafa, asante sana. Kwa sababu ya wakati nataka kuchukua hii fursa kurecognize Amaan bay jecel yihiin. Waxaan u soconnaa West Pokot maan inta ka baxno. Saakan waxoogaa waa dahdeen, marka meel kale aan ku orannay si aynu sugno. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxda inayna salaamaan hal daqiiqa, MP-yaasha. Kadib waxaan gelaynaa harambeyda aan meesha u imaanay. Kadib fataxada marinaynaa. Suu sheegay Mheshimiwa MCA awowgay Amiin, waxaan rabaa lacagta maanta in lala harin. Hadal badan maxaa la dhihi jiray? Meesha waxaan u imaanay siyaasad way dambeysaa. Haddii Cabdikariim la fiijini, haddii aad daysanaysiin, markaasaan ka hadlaynaa. Haddii reeqaas ay magaalada joogayiin, hadday guuraysa khatara sheegaysa, markaasaan ka hadlaynaa. Rag badan baa soo xiranaya, Faafi usoo xiranaya, ogsoonay. Rag badan baa gafana usoo xiranaya, taa waa la ogsi. Hataa awowgay Amiin lama dhaafi doono. Marka taa aan gaarno baan ka hadli doonaa. Hadda waxaan u imaanay waxaa waaye madarasooyinkan inaan caawino, saas maha. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Hire oo reer Gaarisna la ah oo duqi cidda ah inuu salaamado. One minute.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum.
One minute.
Senator Baringo Gideon Moi, His Excellency the Garissa County Governor, Majority Leader of the Senate, Honorable Samuel Poghisio, Members of Parliament, wazee, members of the County Assembly, members of the Garissa Executive. Assalamu alaikum.
Leo tuko na party chairman yetu hapa, Bwana Gideon Moi, and I think our aim of coming here is to fundraise for the madrasas in Fafi, two madrasas from Fafi. Vile mnajua sisi kama watu wa Garissa, I think KANU is the single party that has managed to get 3 members of parliament. Si mnajua hivyo?
7 MCS.
3 members of parliament elected, not nominated, eh? Lagdera, Fafi, and Dadaab. So KANU is basically the largest stakeholder in Garissa County. Because wengine waliingia na what do you call PDR, wengine wameingia na Jubilee, lakini KANU ndio ilipata 3 members of parliament. Kwa hivyo Bwana Gideon Moi, karibu nyumbani, leo uko nyumbani. Na I'm sure kuendelea mbele watu wa Garissa waliongea kitambo. They have spoken. Wanakujua wewe ni mtu anaweza ongoza hii nchi kwa namna mzuri sana, kwa sababu we can say you are the gentleman of the Kenyan politics. Tukienda kila mahali unaona, you will see many leaders insulting and spreading hate. But for the last 3 years we have been together as KANU family, we have never seen you insulting anybody. Kwa hivyo that is the type of leader that we want in this nation. Ya mwisho, watu reer Garis, maanta meesha waxaan u imaanay inaan madrasa lacag u gurno, soo maha? Laakiin waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno, dowladda iyo siyaasadda Kenya way isbedelahaysaa. Annaga marka ma rabno inaan isbeddelka ka harno. Xildhibaaniinta aad soo doorateen oo county assemblyga way ku mahadsan yihiin sidii ay BBI-da u mariyeen. Soo kumiyana taageeraynin? Soo kumiyana taageeraynin? Annagana waan ku taageerayna, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, annaga sahan baan keenne. Sahanka aan keenne gaari makoono kuma jiro. Waad fahanteen sooma? Sahanka aan keennay gaari makoono in la riixo kuma jirto. Waad fahanteen soo mahan? Annaga marka waxaan u soconnaa meel dowlad iyo dadka iyo shacabka la rabo horumarkooda in laga shaqeeyo, laakiin meel gaari makoona saan kumaana soo arkin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asante sana Ire, lakini umechelewa. Wacha nipatie Kamket. Iko waria kutoka Pokot pia. Tunaenda kwake saa hii tukitoka hapa. Anaitwa Kamket. Anaongea Kisomali mingi leo mtasikia.
Haya, hamjambo watu wa Garissa. Vile mmeelezwa, natoka Baringo, naitwa Kamket. Mimi ni mjumbe wa KANU. Kwa sababu ya muda sina maneno mengi ya kusema, ila nitarudi tuongee maneno mengi baadaye. Ile nitasema tu ni kwamba leo tumekuja kusindikiza chairman wetu kwa hii mchango wa madrasa, na tukitoka hapa tunaenda harambee ingine kule West Pokot kwa Mheshimiwa Powisho. Vile mlitangulia watu wa Garissa kwa kutupatia wajumbe watatu katika chama cha KANU, hiyo akili Mwenyezi Mungu iliwapatia wakati huo, kumbe mlikuwa mmeona mbele. Sasa mnaona siasa ya Kenya imekorogana,
Tumerudi kwenu.
tunarudi nyumbani sisi wote katika chama cha KANU, au sio? Na sasa vile mzee amesema hapo awali, ukiona dalili, ukiona vile Kenya inaenda sahihi, mwenye aliye na macho haambiwi tazama. Mnaona ile pande nyingine, yule mtu ya wheelbarrow, unajua ajali ya wheelbarrow ni mbaya sana. Haina wheelbarrow, haina handbrake, haina nini? Haina reverse, haina gear, haina side mirror,
Haina grease. Sasa hiyo wheelbarrow, ajali ya wheelbarrow ikicrash hakuna namna. Sasa nataka nyinyi muangalie vizuri sana kwamba ile mwongozo ambaye imeunganisha Rais Kenyatta pamoja na Mheshimiwa Gideon Moi hapa na Bwana Odinga, Bwana Kalonzo Musyoka, Bwana Mudavadi, Weta na wao wengine, huo ndio mwelekeo wa serikali mpya. Sasa ni wewe kama mwananchi wa Garissa ama mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya, wewe utakubali kupelekwa upinzani? Ukiona peupe peupe utakubali kupelekwa upinzani ama unataka kuingia kwenye mambo ya serikali? Kwa hiyo Mheshimiwa Gideon, niende kumalizia. Mwenyezi Mungu amechukua hapa senator juzi. Tunashukuru yeye kwa kazi yake, tulikuwa tunampenda sana. Sasa kilichoko watu wa Garissa, na ninaamini kwamba huyo mzee alifanya kazi mzuri katika Garissa na Jamhuri ya Kenya yote. Naamini kwamba kwa akili yenu sasa mshapanga kwamba yeye hiyo family itaendelea kumalizia.
Yes.
Ama namna gani? Sio mtatupatia kijana moja, ile mwingine anang'ang'ana na wezi, wacha afanye mambo ya wezi. Atushikie wezi wengi. Lakini kama kuna mwingine, kama tulikuwa tunaona mwingine alikuwa na alitusaidia pale Westgate.
Abdul.
Sijui anaitwa nani? Kama ni huyo ndio muamua, si namna hiyo?
Namna hiyo.
Na ingie kwa KANU.
Yes.
Ama namna gani?
Yeah.
Namna hiyo, na twende namna hiyo, na Mwenyezi Mungu atubariki huko mbele. Na huyu vile amekuja leo. Alikuja juzi, hata leo tumeenda harusi tumepata baraka pale. Nataka wazee mwekee mate. Mwekee mate na maombi.
Mashekh.
Mashekh. Wekeni huyu mzee mate, ashikana na hawa vijana wenzangu kina huyu na kina huyu mzee hapa. Na ukiona huyu, ukiona Kenana ameingia kwenye hii mrengo, Kenana aendange upinzani, anajua. Ukiona asanteni sana, Mungu awabariki. Nitarudi siku nyingine.
Aya, sasa kama kitu ilikuwa 1 minute lakini umezidi, hakuna shida. Sasa wacha nikaribishe mkubwa Senator Majority Leader, pia ni kutoka nyumbani, mfugaji Waria kutoka Lagdera, asalamie wananchi hapa.
Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Chief Guest wetu ambaye ni Gideon Moi, viongozi wote wa hapa na wazee, hamjamboni, tusalimiane. Asante sana. Sauti iko chini kidogo. Mimi ndio Samuel Poghisio ambaye ni Senate Majority Leader na Senator wa West Pokot County, KANU. West Pokot ni KANU. Mambo ni mawili peke yake. Siku ingine tutakuja kusema siasa kabisa, lakini leo ni mambo mawili. Kwanza BBI, nashukuru watu wa Garissa kwa kupitisha BBI. Nashukuru sana. Ya pili, kwa referendum tupitishe BBI. Ndio iko na maneno yetu nyingi ambayo itatusaidia kama wafugaji. Ya pili, tuunge mkono Gideon Moi. Si sasa mnafurahia yeye?
Kabisa.
Tutaunga mkono. Kwa sisi wafugaji tunafikiria kati ya hawa watu wengi ni nani ukiangalia sura yake peke yake, ni nani ukisikia moyo wake, nani anaweza kutulinda sisi, sivyo? Nani atafahamu shida zetu, si ndio? Hiyo ndio siasa. Hii siasa ingine ya kusema kuja tuende hivi na vile haina maana. Kumbuka ahadi yote ambayo tunatoa, yule ambaye ni rafiki wako wa dhati ni yule anakubali ahadi iwekwe katika katiba. Hii ya kusema twende sijui wheelbarrow nini na haiko katika katiba, hiyo si ahadi. Kama hajakubali iwekwe kwa BBI, hakuna maana usikubali, kwa sababu it's not promised in the constitution. The constitution is your promise with the leadership. Asante, Mungu awabariki.
Thank you, Majority Leader. Sasa nakaribisha kijana wetu ambaye anashikilia bunge mbili yote, Senate, National Assembly, anaitwa Honorable Adan Keynan. Sasa anafanya mara ya tano bunge na ako na experience mingi. Yeye ndo anatushikanga mkono huko sisi tukaenda kina Hire, anatusaidia sana na yeye ni mkubwa sasa katika Kenya. Wacha ni aseme.